Unaweza ukahangaika kwa muda mrefu sana kuikuza akaunti yako ambayo ni international TikTok account. Lengo lako ni kuja kuanza kuingiza pesa, lengo lako ni kuanza kutengeneza pesa kupitia video mbalimbali ambazo unazipost kwenye mtandao wako wa TikTok. Sasa hizo effort zote, juhudi zote hizo ambazo unakuwa umezitumia kwa muda mrefu sana zinaweza zikagonga mwamba na ukaja ukafeli vibaya sana, ukashindwa kabisa kufanya monetization, wakakukataa kwa kifupi, endapo utaposti maudhui ya aina hii ambayo naenda kukufundisha leo. Hautakiwi kabisa kuposti video za aina hii kwenye mtandao wa TikTok. Kitu cha kwanza, kuposti video ambazo zinaonyesha ubaguzi wa rangi. Yaani video zote ambazo unazitengeneza kwenye mtandao wa TikTok ambazo zitakuwa na mwelekeo zikionyesha kwamba wewe unafanya ubaguzi wa watu fulani, watu wa mataifa fulani, watu wa rangi fulani, watu wa aina fulani, unawabagua kwenye video zako, moja kwa moja hauwezi kufanya monetization. Kwanza akaunti yako au channel yako au page yako itakuwa inafuatiliwa na itakuwa inapata warning za kutosha, kwa sababu hicho ni kitu ambacho TikTok hawakitaki kabisa. Jiepushe kabisa kutengeneza video au kuposti video ambazo zinaonyesha ubaguzi wa rangi ama ubaguzi wa kikabila ama ubaguzi wa mataifa au utaifa. Ukiposti video za namna hiyo, ndugu yangu, rafiki yangu, hautakuwa sehemu salama kwenye swala zima la monetization. Lakini kitu cha pili ambacho natakiwa ukizingatie pia, usikifanye tafadhali sana, usiposti content au video zozote za mambo ya kisiasa. TikTok hawaruhusu kuposti vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kisiasa. Channel zote au page zote ambazo zinajihusisha na masuala ya kisiasa hazifanyi monetization. Kwa hiyo chukua tahadhari. Video zote ambazo zinawahusisha wanasiasa achana nazo, ziache kabisa. Tengeneza video za kawaida, video ambazo wewe zitakupa nafasi ya kufanya monetization. Na hii ni moja kati ya condition ambayo ina qualify wewe kwenda kufanya monetization kwenye account yako, au sio? Kitu kingine ambacho natakiwa ukiepuke sana kwenye video zako ambazo unazipost kwenye mtandao wa TikTok, hakikisha hazimdhalilishi mtu yoyote, hazikudhalilishi wewe, hazimdhalilishi mtu mwingine, hazimdhalilishi taifa fulani au hazidhalilishi watu wa sehemu fulani. Tafadhali tengeneza content ambazo zinahusu mambo tu ya kielimu, mambo ya kuburudika, mambo ya entertainment, mambo ya kutoa information. Usijaribu kuposti hizo video ambazo zinadhalilisha mtu wa aina yeyote ile, hautafanya monetization kama utafanya hivyo. Lakini pia kitu kingine cha tatu kama sio cha nne, unatakiwa uepuke kwa gharama yoyote, epuka video ambayo inasambaza chuki aidha kwenye jamii fulani au kwa watu fulani au kwa taifa fulani. Epuka sana hizo content ambazo zinasambaza masuala ya chuki na nini, hasa kwenye video mbalimbali ambazo huwa zinahusisha masuala ya kivita, kwa mfano masuala ya kule Israel, masuala ya Palestina, yani kwa kifupi masuala yote ambayo yanahusisha vita, manake ile vita inasababishwa na chuki. Usiposti video zozote ambazo zinahusisha masuala ya vita, kwa sababu utakuwa unasambaza chuki. Kwa hiyo epuka hizo video, hautafanya monetization. Lakini pia epuka kutengeneza maudhui ambayo yananyanyasa watu wa aina fulani. Maudhui yoyote ambayo yananyanyasa watu wa aina fulani huwa hayafanyi monetization na huwa yanaingia kwenye hasara kubwa sana kwenye akaunti yako, kwa sababu unaweza ukawa banned, kwa sababu ile ni community guideline unakuwa umeiviolate. Kwa hiyo unaweza ukawa banned na akaunti yako ikawa terminated, ikafutwa na ukaanza upya, ukawa umekula hasara kabisa. So epuka kabisa video ambazo zinaonyesha masuala ya uonevu au masuala ya chuki. Swala lingine ambalo naweza nikakushauri hapa, epuka kudownload video mbalimbali za watu kwenye peji mbalimbali ambazo zina trend huko ukaja kuziweka kwenye peji yako. Hizo video huwa ni mbaya sana, kwa sababu inawezekana hizo video zimetengenezwa kwenye taifa fulani au kwenye jamii fulani, zinafanya tu vizuri, zinaendelea kutrend na zinafanya vizuri. Wewe ukaichukua hiyo video ukaja kuipost kwenye peji yako, moja kwa moja akaunti yako ikawa banned au akaunti yako ikapewa warning kwa kuviolate community guideline. Hapo unaweza ukawa unajiuliza, hii video mbona kule inaendelea kuwepo mtandaoni inaendelea kufanya vizuri, kwa nini mimi nimeichukua na TikTok wananipa warning, wananiambia nimeviolate community guideline. Community guideline zinatofautiana kwa kila jamii. Jamii ya Tanzania na jamii ya Marekani Zinatofautiana community guidelines zao. Kwa hiyo kule kwao inawezekana hiki kitu ni kizuri tena ni cha kawaida, lakini ukikileta kwenye community guidelines za Tanzania hizo hizo ambazo zimeletwa na TikTok, ukawa umeviolate miiko ya kijamii. Kwa hiyo epuka sana kudownload video mbalimbali ambazo unaziona zina trend kwenye mataifa fulani, basi na unaona hii yenyewe hii inaweza ika trend. Epuka hicho kitu, tengeneza maudhui yako mwenyewe, be original. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe hivi sasa, kwa sababu utakuwa una miss content nyingi sana, information nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala ya TikTok. Jifunze kukuza akaunti yako, lakini pia jifunze kuwafikia watu wengi zaidi kwenye mtandao wa TikTok ukiwa na mimi hapa Dr. TikTok kupitia channel ya Africa Digital, tuko kwa ajili ya hilo jambo. Kwa hiyo baki na sisi, weka swali lako kwenye sehemu ya comment, lakini pia like video hii, share na watu wengine pia ambao hawajaipata, lakini nao wapate elimu, tuendelee kuelimika kwa pamoja.